CCM ni chama kiongozi, ni chama cha siasa kikongwe, kwamba lazima tukumbuke kwenye records kwamba bila CCM hakuna upinzani, hakuna vyama vya upinzani. Maana CCM ndio walioridhia mwaka 92 kwamba tuwe na mfumo wa vyama vingi, japo Watanzania wengi walikataa kipindi kile, ila Chama cha Mapinduzi na uongozi wake wakasema lazima twende kulingana na mabadiliko ya dunia. Kwa hiyo sisi wanatoka watu wa vyama vingine kuja Chama cha Mapinduzi, ndio hoja yako imejikita hapo. Kwa nini tusiviache labda vikue? Sisi hatuiti mtu ndani ya CCM, ila watu wanakuja wenyewe ndani ya nini? Ya CCM. Mtu anaangalia sera zipo, ndio. Ilani inatekelezwa, ndio. Maendeleo yanapatikana, ndio. Hiki chama kinadumisha misingi ya kitaifa, ndio. Sasa mtu kwa nini abaki kwenye chama ambacho anaona hakitakuja kuchukua nchi hata kifanye nini? Wewe ni shabiki wa timu gani, mwandishi wa Mwananchi? Simba. Simba. Na mimi ni Simba. Sasa tunaona kama mpira, mchezaji ukiona kule amekata tamaa. Juzi nimeona Kibabage Nixon ameondoka, ameenda wapi? Simba, si ndio bwana? Ametoka Singida. Ila ukisoma ile taarifa kwenye gazeti nilivyosoma, wanasema kwamba ameenda ili akakue. Kwa sisi tunawaleta wakue, wakichoka wanaweza wakaendelea na utaratibu mwingine. Kwa hiyo sisi ni chama walezi, tunalea, na ndio maana elfu mbili na mwaka 95 Mrema alitoka CCM akaenda wapi? NCCR. Baadaye akarudi wapi? TLP huko, si ndio? Baadaye akaenda sijui chama gani, kimemlea CCM akaamua kutoka, chama kijamzuia. Ukija tena hapo katikati alikuwepo mzee wetu mzee Lowassa, amekaa CCM akaenda wapi? Chadema. Baadaye akarudi wapi? CCM. Akanusa, hawa jamaa sio, lazima nirudi huku. Kwa hiyo bado tunatoa wito kwamba vyama vya upinzani ikiwemo chama cha Chadema ni vyama ambavyo bado tunavilea, kwa sababu ni vyama ambavyo ni vya matukio, na nyinyi mpo kwenye mitandao, kila ajenda ikitokea duniani wameshaibeba. Amekamatwa Maduro, wote wameenda na upepo wa Maduro, mmeona kwenye mitandao. Ikitokea kanisa limesema hivi, wote wameenda huko, wanatembea nao. Ikitokea Diamond amesema hiki, wote wameshamvaa Diamond, wameenda naye. Sasa hawa tunawalea, wakisha komaa wakawa na sifa za Chama cha Mapinduzi, labda mwaka 5200 tunaweza tukasema basi sijui, lakini Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuwa chama kiongozi, kitawalea, na ndio maana tunaanzisha pia maridhiano kupitia mwenyekiti wetu wa chama, japo anasema hatuji hatuji. Sasa unaona bado ni utoto, mtoto anadeka. Mtoto anadeka, baba staki, staki ugali mimi staki. Baba anambia njoo bwana, njoo, staki, kananuna, baadaye kanakaa, mambo yanafanya nini? Yanaendelea. Kwa hiyo hata wakati nasikiliza hotuba juzi ya ndugu mmoja anaongea wa chama kile, anasema kwamba wanaenda kuwa na maadhimisho ya wiki ya kuzaliwa miaka ya chama chao. Nyinyi mnayaona wapi? Hawana watu. Hawana watu, na wanaendelea mpaka leo tunapoongea hapa, wanaadhimisha. Wanaadhimishia wapi? Ila subirini tarehe 5 Chama cha Mapinduzi kinapozaliwa, ndio hapo mtajua ukubwa wa nini, wa Chama cha Mapinduzi. Lakini la mwisho tunakwenda ziara. Ziara zetu mtajua chama chetu, Chama cha Mapinduzi kina watu, mtawaona. Watakuwepo saiti ambao watajitokeza, wapo, wala sio wakupapasa, wapo. Yani mtawaona kuanzia kesho kwenye mapokezi, mje na tuombe mtupelekee live, wananchi wajue kwamba hili lichama ni lidude likubwa. Kwa hiyo anapotokea mtu akatunatuna, kuna muda baba, ukiona mtoto wako anaanza kukohoa kohoa ndani, ambia ndo anakuwa anataka kuwa baba, lakini baba hawezi kuwa nani? Mtoto.